Ili ufikie your goals, your dream.
Mm.
Ehe. Kivipi utafikia dream zako? Kivipi utafikia goals zako?
Mm.
Malengo na ndoto, lazima upambane.
Mm.
Sasa hizo njia za kupambana ndio zinakuwa changamoto kwenye mziki.
Mm. Mm.
Nitapambana sasa hapa nitapambana. Kuna studio, kuna video. Kwa mfano mimi nimeshoot video na hii nyimbo mpya hii pia nawaambia mashabiki zangu, hii hapa nyimbo mpya tuliitambulisha Cha Uvunguni, tuisha shoot video.
Yeah. Cha Uvunguni. Mm. Mm.
Ehe.
Na iko mjini ama bado?
Video bado hatujaipandisha mjini, na nikitaka kuipandisha mjini nitawaambia na nitatoa namba zangu na majina ya akaunti zangu zote nitatoa, itakuwepo mjini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna ngoma ambazo ziko mjini na zingine leo hii tunaenda ku upload zitaingia mjini YouTube.
Mm.
So hiyo milolongo yote nayosimulia au nayoongea hapa ni hustling ambazo mimi nazifanya, ni kupambana.
Yeah.
Yaani kikubwa nia, kupeana moyo, pambana.
Mm.
Sawa?
Mm.
Leo ukifanya vibaya katika mziki, sio kwamba wewe umekosea.
Mm.
Maoni ya watu mbalimbali yanakufanya wewe ufike sehemu fulani ya mbali.
Mm.
Kwa mfano brother hapa ameongea kwamba kuna kukatishana moyo.
Mm. Ndio. Huyo.
Sasa wewe wakikukatisha moyo, just sacrifice on your own.
Mm. Mm.
Jitoe mwenyewe, sema kweli ameniambia mimi siwezi kabisa. Let me try another way.
Na kweli mimi siwezi kabisa.
Mingo, never give up.
Mm.
So, bana mimi siwezi kweli, afu sitaweza kabisa,
Mm.
Hakuna.
sitatoboa mimi.
Mm.
Hapana, just struggle. Sawa?
Yeah, of course, yeah.
Mm.
We struggle, pambana. Bana, mshauri awe mmoja.
Mm.
Katika 10 yawezekana 8 ndo wamekwambia wewe huwezi, afu wawili wamekwambia wewe unaweza.
Sasa hiyo noma hiyo mwanangu.
Hiyo noma sana, lakini
Mara 10 wanane wanakwambia uwezo, wawili ndio kwamba unaweza.
lakini hiyo kwa
Au mtu anakwambia yes.
Ah, we.
sababu ya kazi hiyo moja.
Yeah.
Lakini ukijirekebisha, ukija kufanya kazi nyingine, wale waliokuambia huwezi kidogo, huyu mtoto sasa ameanza kuiba kidogo.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwamba wewe ukikosolewa sio ni njia moja kwanza ya ushindi.
Yeah. Yaani ukimpata mtu akukukosoa ujue ni ushindi.
Bwana, ni njia ya ushindi.
Yeah.
Yeah, man.
Mimi nimekosolewa sana, sawa?
Mm.
Na bado naendelea kukosolewa.
Yeah.
Mimi mara ya kwanza nilikuwa naimba nyimbo za Kiingereza Ngereza na nini.
Mm.
Babu bwana, watu wengi sasa hivi sisi hatujui, sasa tunasikiliza tu na nini.
Mm.
Nikachange.
Mm.
Nilipo change wamo.
Mm.
Hapo sawa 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 sawa.
Mm.
Lakini siwezi kuacha kuimba vile kwa sababu na mashabiki labda Ulaya, Ujerumani wengi namba zao nazo kule na watu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi lazima nichanganye language kama nilivyofanya Cha Uvunguni.
Ndio. Mm. Mm.
Nikasema you make me happy, you make me fresh, no one like you.
Mm. Mm.
Take my kika, take my money, accountants for you. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikimix. Kwa hiyo mwisho wa siku your goals you can reach.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri vijana wenzangu, kama wapo mitaani wanaimba, wana nia na wana kipaji ya hichi kitu, wasi give up.
Yeah, man. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Wapambane.
Mm. Hapo hapo kwenye ku give up. Unafikiri kwa nini vijana wengi wamekuwa watu wenye ku give up?
Vijana wengi wana give up, maybe according to the resources, sawa?
Mm. Mm.
Rasilimali mbalimbali, pia parent influence.
Mm.
Yes, yani kwamba wazazi, kuna baadhi ya wazazi
Parent influence. Aha.
Yeah.
wao hawa appreciate venye mtoto anafanya.
Yeah, man, yeah, man, yeah, man, yeah, man.
Umeelewa?
Yeah.
Mm.
Mtu wewe muziki utakuwa muone wewe.
Ah, ndio, ndio.
Tafuta bangi.
Wewe unaona si muziki anavaa vaa manyororo shingoni, mara avae hivi makachakacha.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Vitu kama hivi vina discourage, vinakatisha tamaa watoto ambao wangefanya kile kitu wangekuja kukusaidia katika maisha yako pasi na wewe kutegemea.
Yeah, man. Yaani kwa sababu hatujui kesho ya mtu itakuwaje.
No one knows tomorrow.
Ya, wewe ushawahi kukatishwa tamaa na wazee, yani ile au bwana huo muziki usipige mapindi, tunajua zile piga pindi
Mimi nasoma, napiga mambo ya umeme, nasoma chuo hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi bana changa home.
Mm.
Mimi naishi na uncle, pia naishi na bibi.
Eh. Eh.
Mawazo yangu mimi yuko Songea.
Eh.
Bi mkubwa anani appreciate, mzee alifariki kabla sijaingia kwenye sanaa ya kurekodi nyimbo.
Eh. Bi mkubwa ambaye bi mkubwa ambao unamzungumzia, bi mkubwa ambao unakaa naye au mama?
Mama yangu mimi yuko Songea, lakini bibi yuko hapa, nakaa naye mimi na uncle nakaa naye, ila sasa hivi amesafiri kidogo kwa Tanga.
Ndo ana Yes. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uncle, the first nafanya hichi kitu, We bwana, we mziki wewe unajua vizuri, wewe utatoboa kweli mziki.
Mm. Mm.
Wewe mziki kazi, wewe kwani wewe mziki bwana utakupeleka wapi? Wewe si una swali swali na nini? Nikamwambia ah, anko mimi hichi kitu kipo kwenye damu.
Mm.
We niache. Nikaenda siku moja redio gani sijui ile ilikuwa, nikaenda akanisikia, akaja akaniambia sasa hapa inatakiwa ufanye kama nyimbo ya zamani, modify uimbe kama Slay alivyofanya, nahisi kama utakuwa vizuri hivi.
Mm.
Nikamwambia wewe ameanza kuingia, ngoja nimvute. Nikarekodi ngoma nyingine, nikampostia. Mwisho wa siku na yeye akawa ame appreciate.
Yeah, man.
Hadi hapo sasa hivi ninavyoongea yeye ana appreciate. Mimi nikitoa kazi tu ana support.
Ana support.
Sawa.
Kwa nini sasa wazazi wengi wamekuwa wakiwa na hizo mentality ya kwamba
Naam. Wazazi wengi wanakuwa na hizo vitu kwa sababu wanaona, sawa, baadhi ya wasanii wengi wenye, yani baadhi ya watoto wengi wenye ndoto kama zile, kwanza kabisa watimizi zile ndoto.
mm. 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 Mm.
Sawa?
Mm.
Zile ndoto zitimii kutokana na wao si wazazi. Kuna wazazi wengine walifanya kama walivyofanya wao, ikapelekea vijana wao wasitimize ndoto zao.
Mm. Wasitimize ndoto zao, ndio.
Yeah, of course.
Baada ya kuona vile, yeye akaona kwamba na mimi mtoto wangu hatotimiza hizi dream ambazo ana wish. Kwa hiyo mtoto wangu yeye kazana kusoma bwana.
Mm. Mm.
Watoto wengine hawasome, waishamaliza shule, hawana mpango na nini, lakini unamdiscourage.
Mm.
Sasa inapelekea yani baadaye yako we mzee, unajua ukiwa mzee wewe ndio future yako hiyo uzee. After hapo wewe ni kifo. Kwa hiyo hiyo future yako wewe yawezekana ikasaidiwa na huyu kijana au ikasaidiwa na future ya huyu kijana ambayo wewe unamkataza leo hii.
Yeah, man. Mm.
Bana usifanye kitu hichi. Mwache ajaribu tena, msapoti. Yaani msapoti tena, mtie moyo kweli kweli. Ikibidi yani mchangie. Bana unataka kurekodi, nenda studio bana, shilingi ngapi hii hapa na kuchangia kidogo. Fanya vitu kama vile. Kwa sababu mtoto anapofikia hatua anaamua kitu ambacho yeye anaona kitamuingizia something. Basi mwache aelekee. Kwa mfano mtoto, baba mimi nataka kutengeneza magari.
Mm.
Wewe ukimpeleka bwana, nenda kachomee mageti, hiyo hasara.
Ndio.
Ehe. Baba mimi nataka kuwa bana mimi dereva, nataka sana kuwa dereva. Mimi ndio ipo damuni.
Mm.
Nenda bustanini.
Mm.
Lazima ataharibu kule.
Mm.
Kwa hiyo akitaka mziki, you never know nini kitatokea baadaye. Si ndio?
Mm.
Mruhusu akafanya. Ukimkataza ndio ataanza kujiunga na makundi mbalimbali. Ataanza kuiba bata nyumbani.
Yeah.
Mimi sikufichi, mimi nilivyokuwa naanza kuimba sikutegemea labda mimi nitapata 100 au 50 au hela.
Kwa mwanangu hela inapatikana.
Kwa kawaida mimi kuna show ambazo nazifanyaga fanyaga, japokuwa sasa hivi niko busy busy sana chuo.
Aha. Yeah.
Ehe, my birthdays mimi alhamdulillah.
Ah, unaenda kule. Ah, kwa hiyo kwenye zile sherehe za B-Day unaamshaamsha.
Umeona? B-day nini, mahafali,
Ah, unaamshaamsha.
mahafali sekondari sijui vyuo humu.
Yeah.
Vile nyakati zinarejeaga zile, basi wakinicall, basi mimi sina budi naitika, tunaingia mzigoni according to the agreement.
Mm. Ah. Yeah, kwa maana ya kwa maana ya unaona kabisa pahala gani unaelekea.
Pala gani naelekea leo hii mimi siwezi nikadharau 50,000, 60, 70 ya wewe.
Ah, wewe mwanangu, hela nyingi.
Ya wewe.
Oh, mwanangu, tuzungumze na hili.
Oh.
Amezungumza mwana na amegusia hapo ni swala la baadhi ya wazazi kuamini yao ambao wanayaamini na kuacha yale vijana wao ambao wanayaamini.
Yeah. Ndio. Yeah.